Wale wote ambao wanakaa na kupanga maovu kinyume cha mapenzi ya Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, basi mtumishi wake hana haja ya kubabaika, ni kuomba tu na kusema yale mnaoniombea ama wale wanaoniombea maovu ama wale wanaoniombea wale ambao ni watesi wangu katika sirini mwao, then Mungu wangu na kuomba yale wanaoyaomba basi yatimie kwao wao. Najua watu hawaelewi, lakini kama sisi ambao tuko na roho ndani ya roho zetu, basi tunayaona kwa kina kirefu sana kwamba wamepanga mengi sana, walianza mbali. Na siku moja nilikuwa na gavana wangu mimi anaitwa Amason Kingi kule Kilifi. Aliniita na akaniambia, nimeamini Ruto ni mwanaume. Na nikamwambia kivipi? Akasema unajua sisi huwa tunaitwa na yale yote ambayo yamepangwa, wamefika mahali wamekwama. Na nataka nitoe huo shuhuda kwa sababu wale ambao wanadanganywa sirini sisi wanatueleza, na sio kwamba sisi tuwaerevu, lakini Mungu anatutangulia na hawezi kupeana nafasi maadui zetu kusimama mbele zetu. Na ndio maana anatuahidi kwamba maadui wetu watakuja pamoja, watapanga pamoja, lakini ataenda kuwafurusha ama kuwatawanya katika njia saba tofauti.